Yesterday, the commissioning of Outer Ring Road along Diif has kicked off in Wajir County. The road construction done by Kenya Urban Roads Authority and the Wajir County government was done in order to improve accessibility in Wajir town, reduce traffic snarl-up, and save time for non-motorized transport users. The construction of the road, which incurred a cost of Kenyan shilling 540 million, will be of high quality bitumen standard and will go completed immediately all the phases are done.
Kazi yetu hasa ni hizo barabara zingine za town za maintenance hizo, na kuna zile special kama hii barabara. Hizi zina ring roads, hizi zina distribute traffic. Unaona, kwa sababu sisi tunaamini barabara ikijengwa kulingana na national government, barabara ikijengwa watu wenyewe, hata mimi nakumbuka ndio nilikuwa nastua engineer yangu nikikuja, wakati hii barabara ilikuwa na vumbi, hata watu walikuwa hawajajenga. Sasa nimestuka, watu wameanza hata kuweka, wameanza ukuta, kujenga ukuta, si ndio?
On the day of flagging of the project, Habaswein Ward Member of County Assembly and Wajir County Commissioner lauded up such timely project which will help in achieving so many things within the county.
I want to take this opportunity to thank KURA for having this kind of project here in Wajir. Time and again we've been saying that Wajir was not part and parcel of those counties that benefited from KURA roads. The only 2 or 3 roads that I know currently is this one and that one of karibu na Wajir High School. But in Garissa County, most of the roads within the town have been done by KURA. The county has not done. It's only doing very recently. It has started. Ours, the ones that we have, have been done by the previous regime and 2 to 3 roads done by the current regime.
140 million. 540 million. Ile vumbi ilikuwa inatusumbua hapa katikati sasa imeisha. Hii stretch yote si? Na serikali iliamua kwamba hii ring road ikuwe improved to bitumen standards and ndio diposa imefanyika leo. Mmesikia vile engineer amesema itakuwa na phase 2, phase 3, hivyo hivyo mpaka ring road yote within the 4 mile stretch within Wajir municipality iwe under bitumen star.
On the other hand, the locals were not left behind to throw up their support in congratulating Kenya Urban Roads Authority and Wajir County Government for commissioning the project, which will boost so many things in the county.
Na tunashukuru hii barabara vile imetengenezwa. Nafikiri ni ile mapping ya kuonesha ya kwamba Wajir sasa imeanza kuwa town kubwa. Elevation yake kutoka county council sasa imekuwa municipality na jambo kama hilo. Ningehimiza watu wa KURA, hii nchi yetu imewachwa nyuma kwa miaka 50 na mabarabara zetu ni mbaya, na KURA nafikiri si hii ring road peke yake, pia mnaweza kusaidisha mabarabara zingine ambazo zinaenda kwa mitaani hapa.
Tumeshukuru sana. Ila tunaweza kusema hii location inaitwa Hodan, na any benefit kutoka hii barabara ile imetengenezwa or anything to do with this area, watu wa kwanza ku benefit itakuwa watu wa Hodan. Ingawa hii barabara unajua inaenda mpaka huko chini, nafikiri kila mtu atachukua ile side yake ama ile kiwango ile imepewa.
Abdiaziz Roble, Alpha TV, Wajir County.